Vitu viwili vikubwa ukiviona havipo kwenye maisha kwako au vimeathiriwa kwenye maisha ya kwako, ni tayari unahitaji rehema za Bwana. Bartimayo alikuwa amepoteza vitu vikubwa viwili. Namba moja, alikuwa amepoteza vision, maono. Maono ya biashara yamepigwa, maono ya elimu yamepigwa, maono ya ndoa yamepigwa, maono yako yote yamepigwa. Hapo unahitaji rehema za Bwana. Chochote unachokigusa kinakufa, chochote ambacho unakianzisha kinakufa, chochote ambacho unakipeleka kinakufa. Unahitaji rehema za Bwana pale ambapo maono yanapigwa, namba moja. Lakini namba mbili, pale ambako heshima yako inaguswa. Bartimayo alikuwa ni kiombaomba, hawezi kuihudumia familia, hawezi kuisaidia familia, hana chochote, ni kiombaomba, atakula mpaka watu wamsaidie. Kwa nini imeguswa hapo? Hana heshima. Hana heshima kwa watu wake. Ukiona hivi vitu viwili vimeguswa kwenye maisha kwako, hauna fedha na kile ambacho unakiamini kikusaidie kimeguswa na adui, unahitaji rehema. Unahitaji rehema iingilie, unahitaji rehema ikusaidie. Bartimayo analia,